Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa katika kupitia kile ambacho klabu zimekuwa zikifanya sajili ambazo za kufungia dirisha dogo kuhakikisha kwamba wanaimarisha vikosi vyao. Basi kwa upande wa Young Africans wamefanya sajili au kwa tetesi za ndani kabisa zinasemekana kwamba kuna mchezaji kutoka DRC atajiunga na Young Africans hivi karibuni na kilichobaki ni kutambulishwa. Inaelezwa kuwa Yanga Sports Club ipo kwenye mkakati wa kumsajili kiungo wa AS Maniema ambaye kwa jina anafahamika kama Charve Onoya ambaye ni raia wa DRC Congo, na wakati wa dirisha dogo la usajili, na inasemekana kwa taarifa kwamba zinadai kuwa Max Nzengeli ambaye ni mchezaji wa Young Africans ni rafiki wa karibu sana na mchezaji huyu Onoya, na inaelezwa kuwa mchezaji Max Nzengeli amekuwa karibu sana na mchezaji huyu na amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanayemshawishi Onoya kujiunga au kuweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans na kumuonyesha kwamba ni kwa namna gani klabu hiyo inamhitaji kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa Young Africans imekuwa na wakati mzuri sana hususani kwenye sekta ya usajili, hususani ikichukua wachezaji kutoka DRC Congo. Asilimia kubwa wachezaji hao wamekuwa wakiperform vizuri, na hili naweza kusema kwamba liko wazi kabisa, na nadhani tunajionea katika moja sajili zote ambazo imesha kuzifanya Young Africans katika misimu mitatu mfululizo. Fanya tu research ndogo ya wachezaji ambao wametoka DRC ambao walijiunga na Young Africans, angalia performance ya wachezaji hao. Mfano kama Fiston Kalala Mayele, kama tunavyojua aliweza kusumbua sana katika nafasi yake ya ushambuliaji, na naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye kutoka DRC ambaye alionyesha uwezo mkubwa sana ambao vilabu vingi vilimtamani kumsajili, hata wale wapinzani, nazungumzia Simba Sports Club, walikuwa wanamhitaji sana mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele, ni kutokana na uwezo wake mkubwa ambao alionyesha pale katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa Young Africans kwa sajili hiyo huenda tukatarajia makubwa zaidi. Inaonyesha ni kwa namna gani Young Africans inahitaji kujiimarisha katika swala lake la wachezaji, ambapo kitu ambacho wanataka kuhakikisha ni kwamba wanahitaji kuwa bora zaidi, yani kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa ni tishio barani Afrika ili kuweza kuingia katika ile competition ya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea basi sita sita kukujulisha hapa, na nikukumbushe uendelee kuwa karibu na sisi ili uje uendelee kujipatia update za mchezaji huyu Onoya na zingine zingi ambazo zinakuwa zinatokea. Kwambie.